Dada samahani, nina shida sana. Nilikuwa naomba uweze kunisaidia. Mdogo wangu hali yake ni mbaya sana, anaumwa. Nilikuwa naomba uweze kunisaidia pesa kidogo tu nimpeleke hospitali. Hata hivyo dada yangu, toka asubuhi nimehangaika sana. Mdogo wangu hajagusa kitu chochote kile.
Kumekucha. Po. We kaka, hivi unajielewa kweli? Wewe una haja ya kunisimamisha kuzungumza na mimi? Hebu nitazame juu mpaka chini. Nina haja ya kusimama na wewe? Mkaka mchafu, mkaka unanuka. Huoni aibu? Alafu umezunguka kokote. Umekosa msaada mpaka uje uombe hapa kwetu. Au nyie ndio chuma ulete? Mnakuja kuomba 1000 moja, 2000, mkishapewa hela zinawafuata. Au wewe mwizi? Mdogo wangu inawezekana mwizi huyu. Hawa ndio wezi. Mnajifanya mnakuja kuombaomba, kumbe mnakuja kusoma ramani za kuiba. Alafu wewe kama mdogo wako anaumwa, mimi nanusu nini? Au sisi natusaidia nini eti? Mwache afe. Na tena ukiniona tena siku nyingine au ukiona hizi sura, pita mbali. Ukiniona napita kule, pita kule. La sivyo ukiendelea kunifuatilia, nikikukamata nitakachokufanyia, dunia nzima hii itashangaa na itaniona mimi ni katili. Pumbavu mkubwa wewe. Mchafu kuoga wewe. Twende ndani uko na wewe. Unafanya nini hapo tuondoke?
Kaka, kaka. Samahani kaka. Nilikuwa naomba tufahamiane. Mi naitwa Angel, sijui unaitwa nani.
Ni vyema ungeniambia shida yako. Masuala ya kufahamiana hayana umuhimu wowote ule.
Usiseme hivyo. Najua umejisikia vibaya kutokana na maneno ya dadangu. Kiungwana na kibinadamu hakupaswa kukuambia hivyo. Hata kama ingekuwa ni mimi ningejisikia vibaya. Tafadhali, mi nipo hapa kwa ajili ya kumwombea dadangu msamaha na kuomba msamehe.
Nisikilize dada. Mungu ameumba watu wa aina mbili. Kuna maskini na tajiri. Umaskini wangu mimi isiyo sababu ya nyinyi mimi kuninyanyasa. Hivyo basi, nyinyi bakini na utajiri wenu, mimi nitabaki na umaskini wangu.
Hapana, usiseme hivyo. Hakuna aliyeomba kuumbwa maskini. Ila mi nipo tayari kukusaidia. Naweza kukupatia hiyo pesa na ukamtibia dada yako akapona.
Nisikilize nikwambie, hizo pesa baki nazo, zitakusaidia katika mambo mengine. Alafu Muda ushatoweka. Unanipotezea tu mimi muda wangu. Rayani, amka basi ili uweze kula. Amka. Ngoja kwanza, ngoja kwanza. Rayani, nimehangaika sana kadri niwezavyo ili niweze kupata msaada wa dawa, lakini nikashindwa. Bahati nzuri mfukoni mwangu kulikuwa kuna vichenji ambavyo nilikuwa nimebaki navyo, ndio imenibidi nikuletee hii miogo ili uweze kula upate nguvu.
Hapana kaka, mimi sijisikii hamu ya kula kabisa. Ninavyojisikia mdomo wote mchungu, siwezi kula kabisa kakaangu.
Asa unavyosema kwamba huwezi kula, unadhani hiyo nguvu unazipata vipi? Na kitu ambacho natakiwa ukijue, sawa, ukila hata kama utatapika, chakula chingine kitabaki katika mwili wako. Hivyo basi inatakiwa ule ndio uweze kunywa dawa, na hata kama dawa zitapatikana saizi utashindwa kunywa dawa kwa sababu utakuwa hujala.
Hapana kaka, mimi naona unajisumbua tu kakaangu. Kwa jinsi ninavyojisikia mimi siponi, siponi kakaangu, mimi nakufa.
Sasa kwa nini unakata tamaa hivyo mapema? Nisikilize nikwambie kitu ambacho natakiwa ukijue. Kuna watu ambao waliumwa na wakapona. Sasa mimi nakushangaa unavyokata tamaa hivi. Na kitu ambacho nataka nikwambie ni kwamba kikubwa mimi nipo. Hivyo basi nitahakikisha napambana ili mradi tu wewe upone. Naomba ule ili nikafuatie dawa.
Naumwa sana kaka.
Kula kwanza. Kaka, kama nilivyokuambia, yani mdogo wangu anaumwa sana. Yani hali yake ni mbaya, ni mbaya mno. Mpaka kuna muda kuna maneno ameongea, nimekuta ananigusa ndani ya moyo wangu kwamba hawezi akapona. Lakini kaka, wewe mimi ni ndugu yangu, ni rafiki yangu. Kitu ambacho nilikuwa nakiomba kutoka kwako, naomba uweze kunisaidia msaada mdogo wangu aende hospitali. Kiasi chochote kile cha pesa.
Yoshizo, wewe ndugu yangu, ila unadharau sana, yaani unadharau kupitiliza. Kipindi nakufuata na kuomba ni na dada yako, yaani awe mwanamke wangu, ukawa unasema oh, sijui dada yangu anataka kusoma, dada yangu sini.
Sasa wewe unavyokuwepo hivyo katika hiyo hali yako, unaweza kumsomesha dada yako? Unaweza kumsomesha dada yako? Angekuwa na mimi dada yako sasa hivi, unadhani shida hizo ulizokuwa nazo ungepitia hivyo? Usingekuwa hivyo. Yaani tungekuwa tunafanya vitu vingi yani. Mimi na wewe yani. Na ulikuwa na mipango mingi sana. Ila ukaleta dharau. Labda nikwambie tu, mtoto wa kike asomeshwi. Yaani mtoto wa kike asomeshwi. Hivyo kwa unataka kufanya wewe, haya ungemsomesha. Anaenda huko shule, anatoa mimba. Si anakuwa ni yale yale, anarudi tena kuwa mtaani. Sasa si bora mama kumbe angekuwa na mimi yani. Angekuwa ananipikia nyumbani na kila siku angekuwa ananiita shemeji. Ndugu yangu, siwezi kuongea sana. Ila kiukweli sina hela kukupa.
Hayo masuala kulaumiana kaka yasiwe saizi kwanza. Kikubwa wewe upo na mimi nipo. Tutakaa tutaongea ndugu yangu. Tupambanie kwanza uhai wake. Kumbuka yule mimi ni mdogo wangu.
Shizo, muda unazidi kwenda ndugu yangu. Afu na mambo mengi ya kufanya. Sisi tunaelewana? Tuonane muda mwingine.
Side. Side.
Karibu.
Asante kaka.
Shizo vipi?
Safi kabisa.
Inakuwaje Shizo?
Safi kabisa. Habari za hapa?
Fresh.
Naomba usinichoke kaka. Ombi langu mimi bado ni lile lile. Historia huanza pale ulipo. Kadri siku zinavyozidi kwenda, najikuta historia yangu inabadilika kabisa kaka. Mdogo wangu hali yake ni mbaya sana. Anaumwa, yuko hoi, analala tu pale nyumbani. Hivyo nilikuwa nimekuja kwako uweze kunisaidia kiasi chochote kile cha pesa ili niweze kumpeleka hospitalini. Na tena ikiwezekana naomba niazime 20,000. Mimi nitakurejeshea.
Hivi Shizo, unajiona wewe ni mwenye shida peke yako duniani? Maanake wewe kila siku ni mtu wa kuomba msaada tu. Alafu isitoshe Shizo, mimi nimekusaidia mara ngapi ndugu yangu wewe? Nimekusaidia mara kibao. Lakini hata siku moja wewe kunipa msaada hakuna. Na hata nilizokukopesha hujawahi hata siku moja kunirudishia hata senti 5. Afu leo unakuja Shizo, unahitaji tena msaada kutoka kwangu. Kweli Shizo?
Side. Mjaribu kwa basi hata na roho ya huruma. Naomba tu mimi nimpeleke tu mdogo wangu hospitali, ili mradi tu awe sawa. Niko lazima mimi Side kufanya kazi yoyote ile ili tu nikurejeshe pesa yako. Naomba nisaidie kwa hilo kaka.
Shizo, nilipokusaidia panatosha. Nilipokusaidia Shizo panatosha. Wewe ni mtu aina gani? Kila siku naomba wewe misaada. Alafu ujue Shizo, wewe ni mtoto wa kiume. Inatakiwa upambane. Shida zako nyingine sio lazima kila mtu afahamu. Mimi mwenyewe na shida kibao Shizo. Wewe mwenyewe unajua mke wangu nyumbani hapa hayupo. Yaani nina shida, ila mimi shida zangu naweza kuzicontrol Shizo.
Lakini wewe ni mtu wa kuomba kila siku kila siku kila siku. Alafu sasa ulivyokuwa mpuuzi, wewe ni mwanaume, ilitakiwa uende hata kwenye hardware ukaombe kazi, hata kushusha simenti. Utoke na hapa ukaombe hata vibarua. Utoke na hapa utafute hata mafundi ukabebe hata tofali ili ujisaidie shida nyingine. Lakini wewe kila siku ni mtu wa kuomba msaada, kuomba msaada. Angalia, kwa sababu wengine watakusaidia, watakuomba vitu ambavyo havitakiwi kutoa Shizo.
Naomba nikukumbushe tu kitu kimoja kaka. Wewe ni binadamu. Alafu aliyekupa wewe ndo kaninyima mimi. Yaani nimekuja kuelekeza kwa sababu wewe ni mwanaume mwenzangu. Lakini sawa, hamna shida bro. Mungu, nimekukosea nini mimi? Yaani kila kukicha afadhali ya jana. Kwa nini wao unawapa? Basi naomba niambie nini nifanye? Kwa sababu kila siku mimi tu. Mdogo wangu anaumwa. Najitahidi kupambana kadri niwezavyo. Naomba basi nionyeshe njia hata kwa mara moja tu, ili na mimi basi nifurahi uwepo wangu, kwa sababu kuna muda nahisi kichwa changu kinaelekea kupasuka. Baba, naomba kama uliwapa wao, na mimi naomba nipatie japo hata kidogo tu.